Ujana ulibaki jana, siku hizi ujana ndo chanzo cha utozi. Uzalendo hawana viongozi wenye mvi wezi. Kubana walibana ila Suma na score easy. Ujana una maana ila ukizidi mwisho upuuzi. Siasa ya bongo ni kama soka tu, ushabiki bungeni. Muuza sura aliyetukuka mzee wa upako Antoni Lusekelo Kideoni. Ama nini? Mbea anasema ukweli ila tatizo hajaruhusiwa, na muongo ndo mzushi wa mtaa ambaye kesho atakuzushia. Maisha yalivyokuwa magumu hadi vijana wanakuwa mababu. Leo mapenzi yashageuka sumu, weka yalambe.
Mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao umejaliwa kuwa na vipaji vya kila aina. Na Bongo Flava ni mziki ambao of course unatoka Tanzania na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na walifanya vizuri, ingawa kipindi cha katikati akabadilisha gia jukwaa juu. Maana Suma Mnazaleti kipindi cha nyuma tunamfahamu alikuwa ni rapa moja mkali sana. Hatujajua kitu gani kilikuja kumchanganya maisha au alikuja kuona kuchenjigia ndo anaanza akatoboa au ni nini, vyote hakuwahi kuvizungumza, lakini tuko naye kwa ajili ya kupata mawili kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia yeye mwendelezo wake na maendeleo yake kwenye mziki huu, na anauzungumziaje mziki wa Bongo Flava, game change, amekuja upya na ngoma moja inaitwa Dede pamoja na Main Number 1, amekujaje kuja kukabiliana na changamoto ambazo zinapatikana kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Suma baba,
Niambie. Bana, namshukuru Mungu ya.
umekaa kimya kimya hivi ni miaka. Ngoma yetu ya mwisho
Ngoma yetu ya mwisho ilikuwa Ndere. Nilifanya na Baraka the Prince ya. Ilikuwa ina misukosuko mingi hapa na pale ya.
Ndere ya Ndara Baraka.
Ilikuwa Ndere.
Mziki umebadilika, unauzungumziaje mziki kwa sasa?
Mziki umebadilika na chanzo cha kubadilika mziki sio Tanzania tu. Umebadilika mziki dunia nzima. Dunia nzima mziki umebadilika. Nadhani zamani Afrika ulikuwa uwezi kukaa bila kuwasikiliza wakina Ne-Yo, wakina Chris Brown. Sasa hivi sio lazima mtu kupata ngoma ya Trey Songz. Anasikiliza msanii mwingine kutoka Afrika, na kuna mtu saizi anapenda mziki lakini ukimuuliza Trey Songz ametoa ngoma gani mpya au Tyga hajui Nicki Minaj ana ngoma gani mpya. Kwa hiyo sanaa imebadilika Afrika sasa hivi tunajitegemea. Ya, tumekuwa tuna mziki wetu na wenze hao wenyewe pia mabara makubwa Europe na Amerika wanatuangalia pia sasa hivi. Ya, wanatuangalia vizuri, ndio maana unaona collab kubwa, wana receive collab, wanakuja kufanya show sana tofauti na zamani. Kwa hiyo mziki umekuwa kwa wigo mpana, hata Tanzania pia tumekuwa sana ya.
Unahisi hiki ambacho kimesababisha mziki wa Afrika kuwa kutanuka sana ni imechangiwa hasa na nini?
Kwa upeo wangu mimi, kwa upande wangu nadhani ni kujitambua. Ni kujitambua na kukubali kutengeneza mziki wetu. Unajua wakati mimi sijaanza kuimba uko nyuma, nadhani hata waasisi wa mziki wetu ambao tunauita Bongo Flava Tanzania walikuwa wana rap, na ukiwasikiliza wakati wana rap walikuwa wana rap nyimbo za Kiingereza, na maana walikuwa wana copy mangoma ya Marekani, wanachana wale mablaza miaka hiyo ya 90 huko. Kwa hiyo walikuwa wanaiga sana. Hata watu walikuwa wanakuja wanaanza kuimba walikuwa wanaimba R&B, yani mtu anataka kuwa R. Kelly, anataka kuwa Usher Raymond, anataka kuwa nani. Siku hizi hakuna hizo. Kwa hiyo kujitegemea, tumebadilika Afrika, tumejitambua, tunafanya mziki wetu ya.
Okay, sawa. Ni mtu ambao unaofahamu sana mziki kwa sababu msanii anayejua mziki hata kuimba anauweza au kurap anaweza. Huyo msanii anaujua mziki sababu anajua engo gani itatoka nayo, engo gani iachane nayo kwa mazingira aliyopo. Umekaa muda sasa, hatujaona hiti yote kutoka kwako. Kitu ambacho kilikuwa kinachochea Suma Mnazaleti watu kutokumuona kwenye game ya Bongo Flava ni nini?
Kiukweli ni vitu viliingiliana. Vitu viliingiliana na vikatokea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Baada ya kutokea vile vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, ikabidi nikubali mawili. Nitatue lile tatizo, lakini linahitaji nipumzike kufanya mziki kwa muda ili nilitatue, au niendelee kufanya mziki kuna tatua tatizo. Kwa hiyo ikaonekana nikiendelea kufanya mziki huku natatua lile tatizo nitashindwa kufanya mziki mzuri. Watanzania na watu wa Afrika Mashariki wamenipenda mimi kwa ajili ya mziki mzuri. Kuanzia na rap kule nyuma, maisha za mtaa, matafakari, nikaenda nikapita pale kwa Duke M Lab Music Laboratory, kina Nikki Mbishi, kina nani, nikaja nikaendelea na sanaa yangu. Watu walinipenda kwa ajili nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya kuona nafanya kazi nzuri watu wakanipenda sana, limekuja tatizo ambalo limeingia kwenye akili yangu, siko sawa, nikagundua kwamba sitoweza kufanya mziki mzuri. Kwa hiyo sikutaka kugombana na Watanzania, sikutaka kugombana na mashabiki wa Bongo Flava, sikutaka kugombana na media na watu mbalimbali, ilibidi nikae pembeni, kitu ambacho ni kigumu sana. Unajua ukishakaa kwenye umaarufu uko juu, kila kitu ni chepesi, unapata hela, unapata nini, unapata nini. Unapokaa pembeni kwa muda ambao hujui itakuwa ni muda gani, ujue una drop, na unapo drop kunakuwa na maneno mengi.
Kila mtu anakuwa anaongea lake, kila mtu anazungumza asichokijua. Kuna vitu vingi, kuna watu utawapoteza pia, kuna baadhi ya mashabiki, kuna marafiki utapoteza, kuna wadau utapoteza, familia pia kuna watu utawadisappoint, watu kuwa nawe karibu, utakaribisha maadui ambao walikuwa wanaogopa kukuataki, watakuwa karibu kwa sababu utakuwa umewapa cha kuzungumza. So inakuwa ni hali ngumu, lakini ilibidi nikubali.
Okay.
Na nilikubali nikiwa najua kabisa kwamba mimi ni msanii hatari. Nilikuwa najua kwamba hata nikikaa miaka yoyote ile, siku ambayo nasema narudi, nitarudi na mziki ule unavyotaka na nitatembea pale pale. Kwa hiyo sikuwa na hofu juu ya hilo ya.
Kwa kima umerudi. Kitu gani ambacho nakumbana nacho unahisi ni kigumu sana kwako?
Kwa mimi namshukuru Mungu kwanza. Namshukuru Mungu kukaa kimya, kukaa nje ya mchezo nimejifunza vitu vingi sana. Unajua sanaa ni kama mchezo wa mpira. Ukiwa nje ya uwanja unaweza ukaona, kwa mimi mshabiki wa Simba, Nyoni katolea boko wapi, unasema angekaba pale, yani ile ngoma Pasco wao yule jamaa asingepiga kamba.
Mashabiki tunajua sana
Meddie Kagere angenyanyuka angetia ile kichwa hivi ilikuwa inapita pale. Lakini ukipewa jezi hata danadana kupiga mbili pale uwanjani unakimbia, unaweza usiguse mpira dakika 90. Kwa hiyo ukiwa nje unaona vitu vingi. Wakati niko nje nimeona mazuri mengi ya watu, nimeona pia na mabaya, maana huwezi kuona tu mambo katika positive way, lazima pia uyaone pia katika negative way. Nikaona pia makosa yangu, maana nami pia kuna wakati nilikuwemo kwenye mchezo, kwa hiyo nilikuwa nakosea, huwezi jua. Kukaa nje nikagundua nami pia kuna sehemu nilikuwa nateleza pale na pale. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Kurudi nilitarajia labda kutakuwa kuna ugumu wa mapokezi, labda media house zitahoji, zitanisusa au kutakuwa kuna jambo tofauti, lakini namshukuru Mungu media house zote baada ya kusema tunarudi kwenye game, niko na audio tu. Watu wanasema game inabidi uanze na video, niko na audio tu. Media house zote naona zimenipokea zote ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, zimenipokea kwa ukubwa ambao sikutarajia kiukweli. Sikutarajia, lakini namshukuru Mungu nimepokelewa kwa ukubwa. Kwa hiyo nilitarajia ugumu lakini sijaupata kwa kweli.
Okay,
Uone kama hivi nimeachia ngoma ina siku mbili tatu tu, niko kwenye interview Bongo5 na vitu vingine na media kubwa, nafanya media tour, kila media imenipokea, ngoma zinachezwa na vitu vingine, blog naona zimeweka Kenya, Burundi, Rwanda.
watu
Kuna watu mpaka Ghana Classic wameupload midundo kule Afrika Magharibi, kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nimekifanya nyuma. Namshukuru Mungu kile ambacho nilikuwa nimekifanya nyuma ni kizuri na nilikaa kimya kwa wema, sio kwa ubaya. Nadhani ndo sababu hiyo pia. Namshukuru Mungu ya.
Okay, sawa. Wasanii ambao waga wanatulia kidogo au wanaendelea na mishe zingine za maisha ya kawaida, wana stop kwenye mziki, wakati wanarudi kwenye game huwaga wana struggle sana.
Yeah.
Sijajua ni kwa nini. Yaani kuna ile ku struggle ile da. Yaani ku struggle, unajua ile msanii yote, msanii mkubwa akiachia dude, yani hana haja ya kutangaza kufanyaje, media kumpokea. You understand? Nachomaanisha mimi. Waga yani ile, yani jamani nipige nitapu. Unahisi kwa nini?
Mi nadhani ile inatokana pia na utamaduni. Inatokana na utamaduni. Kuna jamii ya watu ambao hata kama akiwa kwenye ramani ni mwepesi kuomba kwa sababu anaamini media house ndo zimemweka pale. Kwa hiyo mimi ni kwa mfano kwa upande wangu mimi ni mwanadamu ambaye tokea niko nafanya mziki, hata wakati nimehit niko kwenye piki, nilikuwa mwepesi wa kuomba media yoyote, kuomba bwana, naomba jamani hivi, naombeni mnipush. Kwa sababu gani nilikuwa napenda kuomba? Nilikuwa naamini media ndo kila kitu. Media ndo zimenifanya nimekuwa mimi, sasa nashindwaje kuomba? Kwa hiyo hata kwenye kurudi sioni struggle kupigia simu, alikwambia bwana, oh, naomba interview. Kwa sababu ndo mliniweka pale. So nitafanya interview na nani? Inabidi nifanye. Nilikuwa nafanya interview na Bongo5, inabidi nifanye. Bongo5 walikuwa wana upload kazi zangu, wanapandisha. Inabidi wapandishe, niwatafute bwana, jamani nina kazi mpya. So hiyo kwa upande wangu mimi ni tabia yangu. Kwa upande wangu. Kwa wengine sijui, lakini pia mimi nadhani busara kubwa kwa msanii ni kujitambua na kutambua msaada wa media house, kwa sababu huwezi kuwa msanii kama media house zilikususa. Ina maana mpaka umekuwa msanii mkubwa media house zilikupokea zikakubeba. Kwa hiyo inabidi uziheshimu kwa 100% ya.
Okay, by the way, Suma ni mtu ambaye ulikuwa ni sio ulikuwa bado ni rapper mkali sana. Una rap vizuri sana.
Noma, kuna kitu kimoja hapo hujamalizia kwenye rapper mkali, yani rapper mkali wa mkoa wa Kigoma. Ule mkoa ambao una wasanii wengi matata. Mi bahati nzuri namshukuru Mungu, rapa niko peke yangu.
Wewe ndo rapper peke yako.
Alafu miaka nenda rudi, yani niko mimi tu. Ina maana kwamba mimi nina bahati kubwa sana. Wenzangu kazi wanayo, waache washindane shindane. Mi upande wangu wasije kabisa, nitawanyosha.
Ngoja kidogo hapo tuongelee kwenye watu wa Kigoma ambao wanapenda sana kuimba.
Wanapenda sana kuimba by the way. Suma, unahisi watu wa Kigoma kuwa na kasumba ile ya kuimba sana, kuogopa rap ni nini yani? Au ndo ile wanajua mapenzi sana, wanasifiwa, wanapenda sana kubembeleza watoto wa kike au ni nini?
Mi nadhani Kigoma imepakana na sehemu. Imepakana na sehemu, nadhani imepakana na Kongo ambako ndo wa Manyema, ambako ndo sisi asili yetu, kwa sababu Manyema nadhani ni mkoa pia katika nchi ya Kongo. Manyema ni mkoa. Usikiagi jimbo la Manyema wanapiga kura Kongo kumchagua rais na nini? Manyema ni sehemu kabisa Kongo ya. Kwa hiyo nadhani asili ile ya Kongo, labda Wabwari wale Wabembe na Watongwe na watu wengine ambao ni wa Manyema, labda kwa sababu Kongo pia hakuna rapper mkali. Sidhani unapozungumzia marapa Kongo kuna rapper kweli ambao unamfahamu?
Kongo rap. Kongo kurap ya bwana.
Kwa hiyo mimi nadhani labda zile chimbuko za kiasili na nini zimetengeneza hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu pia alinipa nafasi tofauti. Inawezekana alinipa nafasi tofauti kwa sababu ya faida yangu pia. Unajua ningekuwa ninaimba na huu Manyema na hawa magiant wa Kimanyema wenzangu ingekuwa shida sana.
Isingekuwa balaa sana.
Ingekuwa shida. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinichagua kunipa nafasi nyingine. Hiyo pia ni bahati, na mkoa bado kukosa rapa mwingine. Nadhani watu wa Kigoma wana haki ya kunisupport kwa 100%.
Yeah, sure.
Hata kama walikuwa hawataki inabidi wakubali kwa sababu mimi ndo mwakilishi wao kwenye hip hop.
Tunaanza kuingia kwenye mziki, tulikuwa tuna rap sana. Kilichokuja kutubadilisha ni nini?
Kitu ambacho mpaka leo mashabiki wangu wa hip hop ambao walikuwa wananipenda hawajui kwa sababu sikupata nafasi ya kuzungumza vizuri. Kilichonibadilisha ilikuwa ni kauli za mashabiki. Kauli za mashabiki na tabia za baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wa kuimba. Wasanii wa kuimba walikuwa wanaamini kwamba wao ni bora na msanii wa hip hop hawezi kuja kushindana nao akawakaba ile kindakindaki goma lake likaenda kama ngoma zao na vitu kama vile. Kwa hiyo ilienda ikafika hatua nimekaa na Jerry Boniface Katoto Mensen Selector, nikamwambia Jerry, inabidi tufanye kitu. Una mawazo gani? Mimi nataka nibadilishe muziki. Akaniambia na mimi kweli nina feeling sasa hivi ya kucheza kupiga muziki mwingine. Tunaweza tukafanya dude.
Hivi Mesen alikuwa rap?
Eh?
Mesen.
Mensen hajawahi kuwa rapper, lakini si ndio alikuwa producer wangu kwa muda wote kwa miaka yote, sababu ngoma zangu nyingi amefanya yeye pia.
Yeah,
Akaniambia tujaribu tuone unaweza Suma kuswitch. Kwa sababu wakati ule nilikuwa ndo nina agano jipya na Stamina, alikuwa amefanya Kevi, Moro na Kigoma Majembe ndo tuko mjini.
yeah, gano jipya ile.
Akagusa mdundo hivi.
Ila sema ukisikia rap wako unapata feeling fulani hivi.
Rap ni muhimu sana, ndo maisha yangu. Kwa hiyo baada ya kugusa nikamwambia tunakaa humu. Tunakaa humu, lengo tubadilishe mziki. Baada ya kupita kiukweli kila mtu alikuja studio akasema yes. Kwa hiyo kilichonifanya nibadilike kwanza ni maneno ya mashabiki kwamba hip hop hailipi, hip hop sijui uweze kushindana na Bongo Flava, pia kiburi kile cha wasanii wa Bongo Flava kuamini. Na ndio maana nilivyodondosha lile dude. Chukua time nadhani Naomi Dimples ya nifanya Naomi Dimples 2012 ulikuwa ukizungumzia ngoma tatu kali au wasanii watatu wakali, nilikuwa nimo Giant nimekaba hivi.
Naomi. Chukua time Naomi Dimples.
Watu wengine walikuwa hawataki kukubali ukweli, lakini ukweli nilishika watu hivi. Nilipiga loki kuja 13 yote nilikuwa nimepiga loki moja matatu.
Yeah, ulikuwa umepiga rock moja matata sana.
Na ndio maana ile ngoma mpaka leo ikipigwa watu wanacheza kama imetoka jana. Mtu haelewi, anaona kama imetoka jana kwa sababu ilikuwa ni ngoma ya kufanya mapinduzi na iliwaaminisha Watanzania kumbe kuna wana hip hop Nux.
Yeah. Okay, sure. Exactly.
Ya, na namshukuru Mungu kwa hilo ya.
Okay. Lakini sasa baada ya kuonyesha wasanii na mashabiki ambao walikuwa wanaamini hakuna rapper anaweza akaimba akashindana na Bongo Flava, tukakolea baba.
Ya.
Tukazama mule mule ndani, hatuwezi kurudi tena.
Tulivyozama 2015 nakumbuka tulitaka turudi, nilifanya Mnazareti Mkatoliki na Roma. Mnazareti Mkatoliki na Roma.
Yeah.
Lakini nilitoka mimi nikaenda South. Yani imetoka nyimbo kama wiki hii, wiki ijayo mimi nikasafiri kwenda South. Kwa hiyo haikupata nguvu sana ya nani, lakini ilifika mtaani haikupushiwa kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kuipush, mambo yaliingiliana. Lakini tulifanya na Roma Mnazareti Mkatoliki. Tulimisi, nikamwambia mwanangu Mwadide inabidi tufanye kitu hapa. Tufanye. Lakini nikaja kugundua pia baada ya kufanya wale wanangu wa hip hop walopokea tena wakawa ni wale wale. Wale maniga wengine ambao nilikuwa nimwavuta huku na ile machukua time nini, wakaanza kusema huyu niga ni aje tena ni nini?
Kachenji.
Mbona anataka kurudi kwenye mangumu? Mwanangu kausha mziki wa hela huu hapa, sijui nini, mambo mengi. Kwa hiyo nikaona ngoja niendeleze, ndo nikaja nikadondoka na Ndele, nikaja nikadondoka nadhani na Ndele, nikaja nikadondoka na Ndele.
Ya Ndele na Baraka the Prince.
Ikatokea ile misukosuko ya Baraka naye na akili zake ambavyo Mungu ya.
Ngoja tutaiongelea vizuri hiyo.
Ya basi
Okay, sawa. Naongelea kipindi cha kukaa tunarudi, kukaa tunarudi. Sasa hivi tumerudi na Dede.
Dede.
Hii goma la Dede na My Number One, Dede ndo By the way, siwezi kuwachagulia mashabiki ngoma gani kali kama mimi nimeelewa sana Dede.
Ya na my number.
Okay, tuongelee kuhusiana na Dede. Tumerudi na Dede kama official, right?
Yep.
Tumemshirikisha mwanetu mmoja anaitwa G Bella.
G Bella, yeah.
G Bella bwana, wakati naisikiza ngoma kwa mara ya kwanza, nilikuwa na mwanangu hapa. Nilikuwa naambia da, hii Christian Bella kwani kabadilisha jina? Kwa nini anaitwa G Bella sababu baada ya Christian Bella? Sasa hivi ni G Bella. Kwa nini? Mwana jamani ni Bella, ni Bella. Lakini baada ya kukuuliza wakaniambia sio Christian Bella. Yule ni G Bella mwingine kabisa. Hii imekaaje?
Ilivyokaa wakati nimekaa kimya nilikutana na mwanangu mmoja anaitwa Vedo. Amesoma Moshi pale chuo, lakini pia ni mtu fulani anaendaga Sweden. Kwa production kwa asilimia kubwa amejifunza Sweden. Kwa hiyo ni mwana ambaye anapiga sana muziki mzuri, ukisikiza mixing zake, hata ukisikiza mixing ya Dede ilikuwa kinyama. Lakini wakati nakutana na Vedo, nadhani Vedo pia ndo alikuwa mwanae pia huyo G Bella.
Okay.
Alikuwa pia ndo mwanae wakina kuna mtu mmoja anaitwa Joe Mike pia, Maltini ndo alikuwa kampani yao. Kwa hiyo mimi mwenyewe siku ya kwanza namsikiliza yule mwamba, niliambiwa kwanza bwana kuna mwamba anaimba. Nikamwambia yule mwamba hebu njoo tuimbe. Imba basi. Maana ujue msanii ambaye ushafanya makubwa unataka kurudi kwenye game alafu kumwamini msanii mdogo inabidi awe na kitu extra.
Exactly.
Lazima awe na kitu extra, yani ya kushawishi kwa asilimia 100, kwa sababu usije ukaonekana tena unaleta utoto kwenye game wakati unataka kurudi.
Afu ndo unarudi ya.
Yeah. Basi nikamsikiliza yule mwamba, baada ya kumsikiliza nafsi ikaniambia no. Siwezi kumwacha yule mtu abaki kuwa underground, lazima nimlete kwa Watanzania kwa sababu ni wakati wake, na kwa sababu anajiita G Bella, majina hayajaingiliana na Mungu ndo amempa sauti ya aina ile inafanana na Christian na nini.
Ufahamu.
Sikuweza tena kukubali yule mtu abaki tena watu wasimjue, nikasema nampeleka kwenye jamii na jamii mjue. Lakini kila mtu aliyesikia kabla ngoma haijatoka anasema Bella, Christian Bella, Christian Bella.
Bella ni mwenyewe kabisa.
Yani ana pure vocal style, kila kitu Christian Bella.
Za Bella. Hata Bella mwenyewe akimsikia atashangaa.
Nadhani ashawahi kumsikia. Ya, nadhani ashawahi kumsikia, lakini sio mgeni.
Kwa sio mgeni kumbe kwa
Lakini sasa unajua unapomsikia mtu ambaye anaimba kila kitu kama wewe, yani hakuna watu kumtofautisha, inakuwa ni tatizo.
ile uzuri wake ni kwamba mtu anajivunia kwamba da, kumbe watu wananipenda na wananifuatilia, si ndio?
So inakuwa ya ni jambo zuri. Nadhani Bella anachotakiwa kukifanya ni kujivunia.
Okay.
Kujivunia kwamba ameacha impact.
Yeah, sure.
Sanaa sio kuimba tu, mtu wewe peke yako ukaimba ukapata hela ukaishi maisha yako ukajenga nyumba nzuri ukafanya maisha yako ukalea familia yako ukasomesha watoto wako. Ukubwa wa sanaa unakuja unapoondoka duniani uache impact. Wasanii wengi wamefeli hilo Afrika. Wasanii wengi wamefeli, lakini leo unakuta mtu kama Michael Jackson anaondoka duniani ametuachia Usher Raymond, mtoto ambaye alimlipia albamu ya kwanza na alikuwa anaishi kwake. Leo Usher Raymond akiondoka duniani anatuachia Justin Bieber ambaye kamlea yeye kwake kila kitu na maisha yote.
Kamlea.
Kwa hiyo lazima uache. Leo Wayne akiondoka ametuachia wakina Nicki Minaj, wakina Drake, wakina Tyga.
Sure.
Yani impact lazima uache. Unajua Jay-Z anaondoka anatuachia watu, Diddy anaondoka anatuachia watu.
Kabisa.
Wenzetu wanafanya hivyo, na huo ndio ukubwa wa sanaa, kwa sababu ukisema uishi wewe peke yako, ufanye peke yako, ukishakufa unachotuachia sisi ni nyimbo.
Legacy yako inakufa pia.
Inakufa pia. Na nyimbo zitakuwa zinapigwa kwenye Throwback Thursday, na mara nyingi kwenye Throwback Thursday watu hawapigi sana nyimbo za marehemu. Wanapigaga zile za wale ambao bado kidogo wako hai, wanakutana nao hata klabu, hata barabarani, hata sehemu ya chakula. Kwa hiyo inabidi uache watu waseme fulani alikuwepo. So mimi nadhani ni jambo la kujivunia kupatikana kwa G Bella. Hata kama anaimba sana kama mwana, lakini kibinadamu najua itakuwa pia itamconfuse kibiashara na vitu vingine, lakini pia inabidi apokee kwa sababu pia ni kitu ambacho cha kwake, yani impact yake.
Yeah, ni impact yake, yeah, sure.
Yeah, uwepo wake umetambulika kwenye jamii.
Sawa. Okay, Suma, mimi nikiongelea katika hit ya ngoma kali naweza nikasema ni hit song za Suma.
Yeah.
No, hit song za Suma ambazo alikuwa anakaa anarudi anakaa anarudi anakaa anarudi. Naanza na ya kwanza na Naomi inaitwa nini ile?
Chukua time, chukua time, nenda sasa.
Chukua Time, alafu tunakuja ile na Baraka the Prince.
Ah, wewe tuko wangapi umesahau na tunda wewe? Ni mazishi ilikuwa ile.
Tuko wangapi? Alafu tunakuja hiyo ya pili. Ya tatu na Baraka the Prince.
Kwako hizo lakini.
Kwangu mimi ya tatu ni ya Baraka the Prince inaitwa nini ile?
Ndele, ndele.
Ndere. Alafu ya nne ni kwa nini mbona zinaendana Ndere na hii ya sasa hivi?
Dede.
Dede. Ndere, Dede.
Dede.
Ndere Dede.
Unajua kilichonifanya nifanye Dede au nyimbo za mwisho zile za mapenzi. Unajua mimi nilikuwa nina uhaba sana wa nyimbo za mapenzi. Ukisikiza tofauti na jana nilikuwa nazungumzia maisha, manini, nyota wa mchezo nazungumzia vitu vingi, tafakari na Ben Pol na Mabest nilikuwa nazungumzia Agano Jipya na Stamina.
Yes, vitu vingi sana.
Chukua time nikaja kwenye mapenzi, lakini mapenzi yenyewe nikazungumzia kwenye ubaya. Nikaja Tuko Wangapi nikazungumzia mapenzi kwenye ubaya.
Umechelewa, nikazungumza vitu vingi, unajua zile. Yani kila ngoma ilikuwa inakuja haikuwa sana na asante labda kidogo nilofanya na Danny Joe yule wa Nigeria, video nadhani nilienda kufanyaga Cape Town. Nilizungumzia mapenzi lakini sio hivyo. Kwa hiyo ni muendelezo wangu mara agaba. Kwa hiyo nikasema no, siwezi kuwa na uhaba sana wa nyimbo za mapenzi. Mimi ni mwanadamu. Inawezekana kupumzika kwangu pia mpaka akili imerudi sawa, naweza kurudi kwenye game. Inawezekana kulikuwa kuna mwanamke nyuma yangu ananishauri, relax. Unajua sio wote wanaondokaga, kuna wale anakuambia relax, hold on, utarudi, hebu relax, tulia. La sivyo inawezekana ningekuwa nishakula unga kama wengine, nishakuwa na matatizo mengi. Lakini angalia Suma amerudi, mtu ambaye hata ukimwangalia unasema kabisa nuru ipo. Mwamba kama alikuwa amerelax sana hivi.
Okay. Nilikuwa naenda kwenye swali langu. Tumefanya ngoma zetu hizi zile zote ambazo nimekutajia, lakini katika zile video zote washiriki wapo. Katika issue ya Baraka the Prince ile Ndele ikaja mizinguo kidogo na Baraka the Prince, Vitu mliongelea ongelea na Baraka the Prince yakaenda yakarudi yakaenda yakarudi, lakini by the way Baraka ni mwanao mpaka hivi sasa.
Mingi ilikuwa mingi. Baraka ni mwanangu mpaka hivi sasa, sidhani hatujaonana muda mrefu na hatujazungumza muda mrefu.
Lakini by the way ilitokeaga nini mpaka kwenye video hajaonekana kwenye kichupa?
Ni mzinguaji, yani unajua tuongee tu reality, unajua haya ni maisha. Baraka kwa sababu hata wakati anakuja kufanya Ndele alikuwa nakumbuka kwa Duri, alikuwa kwa Duri Tabata. Mimi nilikuwa niko studio kwa Zesti. Nilikuwa nafanya ngoma ile, nimeandika verse, nimeingiza verse, niko na Zesti, amepiga beat, Prex Record pale producer Zesti. Mimi nikafanya verse, yani verse zilikuja tu nikachora pa pa pa. Nikafanya zile verse. Zesti ananiambia inabidi tumweke mtu hapa. Kabla hatujamweka mtu tukamfikiria mtu wa kupiga gita. Tukatulihitaji solo, tukampigia, tukamkosa Amoloso Loso gitaa, tukamkosa, tukampata Kiwa yule wa THT. Kiwa wa THT akaja pale. Akapiga gita, anaweza kupiga gita, tunawaza mtu wa chorus. Mara simu ya Zesti inaita Baraka. Nikamwambia nipe simu niongee naye. Bwana uko wapi? Niko kwa Blaza Duli, natoka nataka nirudi kwangu. Nikamwambia niko hapa kwenye kona ya Tabata. Hebu dondoka. Usiku akadondoka pale. Bwana vipi Blaza, kuna nini? Nikamwambia kuna chorus hapa. Hebu piga kitu. Blaza kwanza nimefurahi kufanya mitikasi na wewe na nini. Akatia sauti. Fresh tu tukatoka, kila mtu tukaachana, mzigo ukatengenezwa. Ulikaa ndani muda mrefu. Nakumbuka ile ngoma ilikaa ndani mwaka. Mimi sikuitoa, ilikaa ndani mwaka. Sababu tuliifanya 2015 mwezi mtukufu tarehe 27. Ikaja kutoka 2016 mwezi wa 12.
Yaani mwaka mzima yani.
Mwaka mmoja na nusu iko ndani, kwa sababu ilikuwa ni nyimbo bora, nyimbo nzuri. Yaani inatoka leo mtu anaiona kama imerekodiwa jana, kumbe ilikuwa ishakaa ndani mwaka na nusu. Ndio faida ya kurekodi muziki mzuri. Tunaelekea kwenye video.
Na kitu ambacho kilisababisha delay ni nini?
Delay pia ilikutana na mambo mengi, kwa sababu nilianza kumtafuta Baraka mapema. Bwana vipi, wakati nakumbuka alikuwa yuko kwa jamaa anaitwa sijui Fundi Kila sijui. Bwana vipi video, ongea na bosi wangu. Unajua alikuwa akishakunywa naye anakuwa na wenge jingi sana. Alikuwa yani akishakula vitu vyake alikuwa na wenge jingi. Kwa hiyo unaweza ukampigia simu hivi, maongezi yanakuwa tofauti babu. Yaani kama mtu ambaye yani watu ambao mnafahamiana, lakini inakuwa kama tena sasa
Hey, mbona kama anaanza kujitambulisha?
Mbona niga kama sio bora hata kujitambulisha, mwanangu wewe nani, utasema mwana namba labda simu ilizingua na nini. Yaani vitu vingi, matusi mpaka ya mama na nini. Sababu mimi nikawa nazirekodi zile voice. Kila anachonifanyia Baraka mimi na rekodi, papa papa na rekodi. Yaani nikiona tu naongea naye nabonyeza batani pap. Kwa sababu najua kitakachokuja kutokea. Ili baadaye nisije kuonekana mbaya, inabidi nibaki na ushahidi wangu, bwana Mwamba akafanya hivi. Kwa hiyo nikakutana na ile hali, wakati nafikiria kukutana na labda na Fundikira niongee naye, nikasikia tena kagombana na bosi wake. Katemeshwa kwa Fundikira. Kaenda sijui wapi huko anakojua mwenyewe. Nikaona tena sasa itakuwaje? Namtafuta mimi nina stress zangu. Sasa nikaona Mwamba, Mwamba una stress zako, sasa mimi nina kazi ndani, na maana stress zako unaniletea mimi. Tuchape chupa liende mtaani, alafu uendelee na mambo yako, stress zitatulia ngoma zikiwa zinaenda. Mara hivyo bwana, mambo yakawa mengi. Mimi nikaona niingie location mwanangu nifanye video mwenyewe, kwa sababu sasa ilikuwa haina jinsi na nini. Kuachia video tena, hayupo, ikawa tena kelele tena. Unawekaje jina vipi babu? Vitu vingi. Mwamba ana tabu sana. Sijui yuko wapi, lakini nasikia tena misukosuko inaendelea.
Yeah, by the way, yeah, ni mtu ambaye sijielewa tatizo nini na wasanii wenzake. Kama hivyo imetokea tena na baadhi ya wasanii na nao kama kina Dudubaya nini.
Mwenyewe naona hapa niliona nani juzi kati nilisikia sijui wamegombana na yule nani wa Mwanza, ndugu wa Mwanza pia msanii wa Mwanza sijui anaitwa nani yule.
Dudubaya?
Rasta Best Nasso sijui. Yeah, Best Nasso. Alimbaga narudi kijijini yule.
Yeah.
Nilisikiaga tu hapa karibuni, nilikuwa naona ma YouTube unafuata interview nasikia sauti zao ni lawama nini.
Nikaja tena naona tena sasa Konki tena da, nikaona sasa hii michongo dogo vipi, anashindwa hata kurespect my brother na vitu vingine kama hivyo. Nikasema mimi nikakaa yake. Tulikujaga tukakutana, akasema bwana bro nisamee, aka appreciate nimekukuta kwenye game, una uzoefu na muziki muda mrefu. Sasa tena nakuja tena kuona kwa Konki, naona tena matukio ya media ukiangalia tena nikaona da, anahitaji mtu wa kumshauri. Kama ana mshauri mzuri, nadhani sasa hivi Baraka anahitaji mtu wa kumshauri aangalie sanaa yake.
Na unahisi hii inatokea kwa Baraka nini? Stress au ni mtu ambaye ni tabia yake?
Mi nadhani Baraka alikuwa mnyenyekevu sana zamani, alikuwa mnyenyekevu sana huko nyuma.
Kwa sababu umejaribu kufanya nayo kazi.
Kwa watu waliokaa naye zamani wanadai alikuwa mpole sana. Na hata wakati mimi nakutana naye for the first time, Baraka ananyenyekea sana. Ah, unajua brother, unajua zile. Ya, sasa sijui nini kimemkuta, inawezekana ni stress. Lakini kama stress, kuna watu wana stress mimi nadhani kuliko Baraka kwenye huu muziki. Kuna watu kukutana nao unaona kabisa mama gari limewaka. Lakini mbona hawako hivyo, hawagombani na wenzao na nini? Mimi nadhani anahitaji mshauri. Mwenye hata mimi mwenyewe nilipumzika.
Suma alipopumzika.
Ah no, ukipumzika kama mimi inabidi uwe na nguvu. Baraka sasa nguvu ile ya Kimanyema hana. Unajua ya mambo nayo yanaendana na nyota. Unajua sio tu Manyema, nyota zetu zinakuwa kubwa. Unajua ya mambo haya inabidi uwe na nyota. Sasa Baraka anaweza akasema apumzike muda ambao nimekaa miaka 2, unajua na miezi kama 7 hivi.
Yeah, sure. Alafu akapotea moja kwa moja.
Mimi hawezi kurudi. Awe. So poa ndugu yangu. Kuna watu wanakaa tu miezi 6 watu wanawasahau.
Okay, by the way umerudi kwenye mziki sasa hivi Suma, na tumerudi na issue za kiki. Sijajua wakati huo unatulia kwenye mziki zilikuwa sio za kiivo kama sasa hivi. Sasa hivi ni mwendo wa kiki blaza. Yaani sasa hivi bila kiki mwanangu. Yaani wasanii huendi popote.
Wenyewe wanakuambia uendi popote.
Huendi mjini.
Nimekutana nazo hizo, nimekutana nazo sana. Washauri, unajua unakutana na wana hivi. Mwanangu nataka kurudi. Unajua media sasa hivi sisi tuko kwenye media.
Watu wanajifanya wataalamu.
Inabidi iwe kiki, iwe hivi. Unajua mimi ni mtu fulani hivi tofauti.
Watu wanajiona wataalamu wamezaliwa na media.
Watu wataalamu wamezaliwa na media. Yaani hapo sijaachia ngoma. Nimekutana hizo nazo sana. Mimi nikawa naambia maniga, mimi bwana siwezi kuleta habari za kiki.
Kwa nini?
Kwa nini? Nikamwambia mimi nimeanza kujua michongo ya kiki, nimeimba kwenye Nyota wa Mchezo 2010, hakuna Instagram, hakuna WhatsApp, unaimba mimi kwenye Nyota wa Mchezo nasema hivi, ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo watakujua.
Ndio
Mimi nimejua kuhusu watu kutengeneza skendo inaweza kumbeba msanii kuwa maarufu. 2010 naimba kwenye nyimbo, lakini sikuwahi kutumia hiyo njia.
ulikuwa unajua hilo.
Ilikuwa imekuja katikati.
Okay, sawa.
Ya, ilikuwa imekuja katikati, nilisema ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua, tafuta skendo. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia watu, umeona bwana, nimewaambia watu kwamba watengeneze, wakati hakuna hivi vitu. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba mtu akitengeneza skendo anahiti, lakini miaka yote sikuwahi kutumia hiyo njia.
Okay.
Niliwahi kutumia njia yangu ya kufanya mziki mzuri, that's why nika take over chati mbalimbali za Kenya, nika take over chati mbalimbali za Burundi. Naingia Bujumbura mimi napokelewa kama king, naona yes. Nguvu ya mziki sio kiki, sikuwahi kupata nafasi kwa ajili ya kiki. Kwa hiyo nikawaambia nimefanya Dede ngoma kubwa na kubwa zaidi zitakuja. Tupelekeni mziki mzuri. Wewe mwenyewe unaniambia Dede ngoma kali.
Ngoma kali, ngoma kali.
Sasa makiki ya nini tena sasa mzee wakati ngoma kali?
Kali, kali, kali. Kitu kichupa tu, kichupa tusubirie.
Chupa moja tunatia chupa pale moja matata, niko na mwanangu mmoja anaitwa Rafaeli Liamwike. Namwambia mwanangu inabidi tudondoshe chupa, ananiambia tunadondosha chupa soon. Hivyo ya niko na Tandau Kibopa mwanangu wa long time yuko nyuma ya kamera, Lazaro washauri.
Okay,
Unajua washauri lazima uwe na ushauri, ni muhimu sana.
Yeah, team hiyo ndo team crew. Okay, sawa.
Yeah.
So hii imewaathiri sana na watu wengi ambao wako sasa, wale ambao wanapelekewa zile kiki, sababu tunaangalia jamii, au sio? Jamii wanaamini wasanii ndo walivyowaaminisha na wenyewe wakalipokea. So jamii ya sasa hivi haiwezi, inaamini kwamba ili kitu chako kiende sana lazima tuje na gia, tuje na gia.
Inabidi uwe na jambo, uwe na jambo.
Ehe.
Sasa unajua madhara ya hili jambo, ukichokwa unachokwa vibaya. Ukichokwa unachokwa vibaya.
Nani kashawahi kushuka vibaya?
Watu wanachokwa vibaya, watu wanachokwa vibaya. Uwaoni? Watu ambao walikuwa na hii system wengi ya kutengenezea hayo mazingira wanachokwa vibaya. Serious. Kuna mtu yani watu washamfollow ndio, ana followers mamilioni, lakini watu wapo tu kwa sababu washamfollow, hawana pa kwenda, watalike, watacomment, we noma, we noma, lakini ile kabisa hamna maisha huko. Yani watu washamfollow hawawezi kumunfollow, kwa anabaki anaona mimi nina followers milioni kadhaa, lakini nina followers laki kadhaa, nina followers maelfu kadhaa.
Na wanamnafikia tu.
Watu wanamnafikia kwa chimbo, wanaona hii hamna kitu.
Okay.
Na wabongo, unajua mwanadamu anapenda kumfariji mwanadamu mwenzake, kwa atakuja pata fire ni noma, umetisha, hatari hiyo kitu noma, lakini moyoni hii kitu isha sanda hii.
Yeah, sure. Zile vimoji za moto vile. Hatari fire. Yeah, hii hamna kitu. Kwenye matokeo tunaenda YouTube, tunaenda wapi?
Ya, ndo kinachotokea. Kwa hiyo ile mimi napenda nitumie ngao yangu ya mziki mzuri. Ngao yangu ya mziki mzuri, mimi naamini Watanzania pia wanapenda mziki mzuri.
Ndio kila mtu.
Ila pia media house mnapenda kiki za wasanii kwa sababu pia zinaongeza subscriber kwenye channel za YouTube na maisha mengine yanaenda pia.
Wenyewe.
Najua tunaishi humo.
Tunaishi humo. Umezaliwa na media, mimi najua.
Tumeishi kwenye media kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunajua kila kitu kilichopo humu ndani, ndio maana watu tunacho tabu.
Hii kujua jua sana inaweza kukuathiri.
Hamna, no, sio kujua sana, sio kwa ubaya.
Najua.
Sio kwa ubaya. Yaani kwa mfano mi unaweza nimeulizwa juzi na mtu nimekaa akaniuliza, bwana Suma, unachukuliaje media kuwa na ushindani? Nikamwambia jambo zuri. Hakutarajia lile jibu. Nikamwambia ni jambo zuri. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia media house ni biashara. Hakuna mfanya biashara anayehitaji biashara yake ifeli. Kwa hiyo watu wanafanya hivyo kwa ajili biashara zao ziende. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa wasanii huoni kama ina athari? Nikamwambia kwa wasanii haina athari. Kwanza inaongeza ufanisi.
Kwa sababu mtu anakuwa mbunifu.
Unaona da hapa ili hizi media zinipokee inabidi nifanye vitu vizuri.
Ndio kiki au
Kwa hiyo unapoongeza vitu vizuri maisha yanaenda. Ukitia na mikikikiki kitonga.
Okay, by the way Suma, una maneno matamu sana mzee, tunaweza tukakaa siku nzima hapa tukamaliza siku. By the way umekuja na ngoma kali ya Dede pamoja na My Number One kama extra. Yaani umetuletea na zawadi kwamba chukueni hii na haka hapa kadogo tu kwa ajili ya kuburudika. Tunakujaje? Tumekuja na Dede sasa. What's next bro?
Dede tunakuja tunaachia video. My Number One ilikuwa bonus kwa sababu imefanyika studio kwetu. Wakati nataka kurudi, kuna mwanangu mboy wangu ambaye nimekuwa naye muda mrefu. Nikamwambia mwanangu, mimi nimekula hela zote miaka miwili, nimemaliza. Nataka kurudi lakini nahitaji kuwa huru kufanya mziki mzuri na niwaachie watu ngoma kila baada ya siku 30 wao wanapata kazi mpya kutoka kwangu. Yaani kwa mwaka ina maana ngoma 12. Achana na korabo. Kwa hiyo tunafanyeje? Akaniambia unataka, una mawazo gani? Nikamwambia nahitaji studio. Akaniambia unahitaji studio? Nikamwambia nahitaji studio ambayo mimi ninaweza kuwa huru kurekodi kwa masaa 24. Muda wote nitakapojisikia ninataka kufanya mziki nafanya. So mwanangu Rafaeli akaniambia basi poa. Akaingia, ikabidi tuchukue vifaa na kila kitu. Studio imefunguliwa, iko mtaani kwetu Mabibo, inaitwa The Don Records ambayo inanihusu kwa 100% kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa wazo kwamba mwanangu anataka nirudi. Kwa ile My Number One tumepika pale Kiomboi. Mchukua mdo wangu mmoja tu Team tumefanya pale. Kwa hiyo nadhani saa hizi kinachofuata baada ya video ya Dede ni back to back track. Ya back to back, na nadhani zitakuwa collab sasa kubwa na wanangu wale. Kwa sababu sikutaka kufanya collab kwanza na wanangu wakubwa. Unajua wasanii tuna kasumba. Naomba niongee ukweli, tuna kasumba sisi, tunajuana. Tuna kasumba. Msanii akiwa yuko ngoma ana trend yoyote, ukishakuwa una trend, ukikaa na wanao hivi ambao hawatrendi sana, unajikuta wewe ndo unajimwamba fai. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuja pale a trend afu anakwambia mwanangu naomba collab, unaona kama anajipendekeza nini ile mikato. Kwa hiyo tunakuaga na hiyo mikato. Kwa sababu mimi naijua na ni ya kwetu ipo mle ndani. Kwa hiyo nikasema hapa sasa narudi na ngoma kali afu simshirikishi mwamba yoyote. Kwamba nawaonesha kwanza wana kwamba mwanenu mimi noma. Alafu baadaye collab oya mwanangu.
Kuna mbange.
Asa anakataeje sasa wakati anajua kabisa ule mwamba tu Dude kamchukua underground hajulikani kachapa Dude kama Dede.
Hawezi kukataa.
Ngoja tuteleze na mwanangu. Kwa hiyo inakuwa kitonga kuliko ile kuanza kuleta lawama. Unaweza kumfuata mtu afu baadaye ukaanza kuomba interview. Fulani kanikataa, fulani kakukataa vipi babu?
Una ngoma una.
Muoneshe kwamba wewe ni bad news hata kwenye collab yenyewe muoneshe collab ita move kwenda wapi mtu aone. Watu saizi wameona Dede, sidhani kama kuna msanii ataniuliza tena Suma maswali kwa sababu kwanza rekodi yangu kubwa, watoto nilofanya nao wengi nilofanya nao collab huko nyuma Insta wana tiki za blue verified Twitter. Kwa hiyo ni watu ambao kwanza niko makini na muziki.
Naona
Hivyo tunaishi hivyo.
Umetisha sana Tunaishi hivyo.
Yeah bro. Tunaishi
Au sio? Waambie basi neno moja mashabiki zako ili tumalize, tufunge interview yetu.
Neno kubwa ninaloweza kulisema kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, wadau, mapromota, watangazaji, DJs, kiujumla media house zote, nimerudi kwenye game. Nimerudi kwenye game katika ubora kabisa. Na ili kuboresha ufanisi wangu wakati napanga kurudi kwenye game, ilibidi niachane na utumiaji wa aina yoyote ya kilevi duniani. Yani ina maana mimi siku hizi kilevi cha aina yoyote kwa mwili wangu ni wanted. Ina maana akili yangu iko active 100%. Hivyo tunaishi hivyo. Vile vile vingine ni Mungu ameumba, yani vile vikogo kwa sababu ni vya Mungu. So hivi ambavyo tunavitafuta duniani sisi wanadamu. Vile vya Mungu inabidi tuachane naye. Yani vile ni vya Mungu.
Vile vipo.
Vile vipo kwa sababu ni vya Mungu. Yani vile vipo kabisa kwa sababu ni Mungu ameviweka. Kwa hiyo Mnipokee jamani. Dede hiyo hapo, support video inakuja. Suma Mnazaleti huyu hapa ambaye bado hatujafanya chochote, naomba tufanye, naomba mnipokee. Wasanii wenzangu, ndugu yenu nimerudi. Sanaa ya kwetu wote. Nishawahi kuongea kule nyuma kuna nyota wa mchezo 2010, igame haina mwenyewe. Watu walimkumbuka MB Dogg baada ya Violet ya Matonya. Ukali wa idea za Soggy Doggy, enzi hizo Solothenga na wakusanya. Ina maana kufa kwa Maxi ndo Joti alipata mwanya. Freestyle za mzee wa mikasi ziko wapi? Hazi ya machana, hii game haina mwenyewe. Au vipi wanangu? Nimerudi mwanenu, tusongeshe gurudumu. Hala.
By the way, mimi nataka tufunge kwa kitu kimoja mwanangu. Tutie verse moja ya kurap yetu. Tupige trap moja ya hatari hapa. Mistari hata minne tu.
Ah, unataka tu rap?
Tufunge, yes.
Tunarudi kwenye tafakari na Ben Pol, ilikuwaga na Ben Pol na Mabeste ile. Yeah. Ujana ulibaki jana, siku hizi ujana ndo chanzo cha utozi. Uzalendo hawana viongozi wenye mvi wezi. Kubana walibana ila Suma na score easy. Ujana una maana ila ukizidi mwisho upuuzi. Siasa ya bongo ni kama soka tu, ushabiki bungeni. Muuza sura aliyetukuka mzee wa upako Antoni Lusekelo Kideoni. Ama nini? Mbea anasema ukweli ila tatizo hajaruhusiwa, na muongo ndo mzushi wa mtaa ambaye kesho atakuzushia. Maisha yalivyokuwa magumu hadi vijana wanakuwa mababu. Leo mapenzi yashageuka sumu, weka yalambe.